Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, saidie, saidie.
Naomba mkono wako huo, kama unahisi mkono wako unacheza, naomba uje hapa. Kama mkono wako unatetemeka tetemeka, uje hapa. Mkono umekufa ganzi kabisa, naomba uje hapa na mkono wako. Mkono wako kila ukiutuliza hutaki kutulia, naomba uje hapa. Njoo mbele hapa na huo mkono wako hapa, njoo nao. Njoo nao mkono wako huo. Mbona mkono wako unacheza leo? Subhanallah, kina baba huko. Njoo na mkono wako huo nikuoneshe. Kaa mstari. Subhanallah. Unasikia unauma? Nikuache uende hivyo? Eh?
Hapana.
Tatu.
Be.
Nikuache na kutoa kesho hivyo hivyo mkono wako.
Hapana.
Mabwana tunacheza hapa. Mbona mkono wako umekuja hivyo?
Hapana.
Umekuja hivyo?
Nimekuja mzima.
Umekuja mzima?
Ndio.
Unajua kwamba mkono wako huo ndio unatumia kuchimba makaburi. Na jana umechimbua makaburi 70 wewe. Subhanallah. Tukuacha hivyo?
Hapana, naomba unisaidie.
Ushaikufanyiwa hivyo?
Hapana.
Sema kweli, ushaikufanyiwa hivyo?
Hapana.
Hebu mpe huyo mama yangu uko nani? Mama huyu hapa chini huyo.
Naitwa Shahara Raisi.
Mkono wako bwana uko hivyo.
Na nashangaa.
Ukiutuliza utakutulia.
Ndio.
Hautaki kutulia?
Hujawahi kutulia tangu nimeanza kuniombea, hujawahi kutulia.
Kuanzia leo hivi.
Ndio.
Niliposema uangalie ndio kaanza kutetemeka hivi.
Ndio nauona leo.
Nikuache nikutoe kesho?
Hapana, nitoe.
Nikuache hivyo hivyo?
Hapana, nitoe.
Tukiwaambia tunakuja kufanya dua hapa, hatuji kucheza mabwana. Kuna michezo inaendelea kiwalani. Wewe kila siku ukishika pesa, pesa inapotea. Ukikamata pesa, ile pesa haina baraka. Kuna baba hapa. Baba yangu anaitwa nani? Ewe Mwenyezi Mungu, sema ewe Mwenyezi Mungu. Sema ewe Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu wa haki.
Mwenyezi Mungu wa haki.
Usiyebadilika.
Usiyebadilika.
Katika mkono wangu huu wa kulia.
Katika mkono wangu wa kulia.
Katika mkono wangu wa kulia.
Katika mkono wangu wa kulia.
Kila nitakaloligusa.
Kila ninaloligusa.
Kila ninaloligusa.
Kila ninaloligusa.
Haliwi.
Haliwi.
Kama
Kama inasababishwa Majini.
majini. Na mashaitani.
Na mashaitani.
Na maibilisi.
Maibilisi.
Na maruhani.
Maruhani.
Ewe Mwenyezi Mungu.
Ewe Mwenyezi Ewe Mwenyezi Nakuomba.
Ewe Mwenyezi Mungu. Nakuomba. Nakuomba.
Nakuomba.
Uwache. Mkono wangu uwache.
Mkono wangu uwache.
Uwe na baraka.
Mkono wangu na baraka.
Gusa pesa.
Gusa pesa.
Gusa mali.
Ikigusa mali.
Gusa utajiri.
Ikigusa utajiri.
Ewe Mwenyezi Mungu.
Ewe Mwenyezi Mungu.
Kama nimepigwa chale za chuma ulete.
Kama nimepigwa chale za
Kama nimepigwa chale za nuksi.
Kama nimepigwa chale.
Kama nimepigwa chale za mabalaa. Nakuomba Mwenyezi Mungu.
Nakuomba Mwenyezi Mungu.
Nakuomba Mwenyezi Mungu.
Nakuomba Mwenyezi Mungu.
Nakuomba ya Allah.
Nakuomba ya Allah.
Nakuomba ya Allah.
Nakuomba ya Allah.
Naomba mkono wako uambie funguka, funguka, funguka mara saba. Funguka, funguka mara saba. Usogeze mdomoni. Sema subhanallah. Subhanallah. Mamangu wewe njoo nikuoneshe. Hebu msogeze huyu bibi. Msogeze, sogeza huko. Kuanzia leo mwanzo mwisho kuroga. Mweke huko bibi, msogeze hapo. Kuanzia leo mwanzo mwisho kuroga. Kuanzia leo mwanzo mwisho kuroga. Naomba watu watulie. Huu mkono wako bibi yangu unarogeshwa, unachukiwa na unaitwa mchawi. Watu wengi wanakuita mchawi. Bibi yangu unaitwa nani? Wewe unaitwa mchawi kwa nini? Hili jina umeanza kuitwa lini? Eh? Wanakuita tu? Bibi yangu, wanakuita tu. Uchawi unaujua?
Naota na nyama za uke.
Hii mikono unachimbua wewe makaburi na kila siku makaburi saba unachimbua. Hii mikono mnaiona namna inavyocheza.
Hii juzi tu nimeota hapa nakula uke.
Hii mikono umeota unakula nini?
Na tumbo linanisumbua
Ya, mmesikia hamjasikia? Umeota unakula nini?
Uke.
Da! Baada ya kula uke imekuwaje?
Nasumbuliwa na tumbo mpaka sasa hivi sina raha. Nimeenda hospitali nimeambiwa na uvimbe kwenye kizazi. Sina raha, nasumbuliwa kila siku na tumbo.
Naomba mwenye chupa ya maji anipe, mwenye chupa ya maji.
Kasian Mpangi.
Nipatie maiki, nipatie maiki.
Naitwa Francis Kasian Mpangi.
Unaitwa nani?
Francis Kasian Mpangi.
Unaswali kanisa gani?
Roman Katoliki.
Roman Catholic. Unahudhuria hapa baba yangu?
Mimi nahudhuria.
Maendeleo unayapata?
Yaani mimi nimekuja jana hapa ila nilichukua bahasha.
Ulichukua bahasha. Jana ulivyofika jana, ulifaidika hujafaidika?
Yaani jana sijatumia, ilikuwa ile nanio yale mafuta niliyochukua sijapaka kwa sababu nilikuwa sijasoma ile nanio vizuri, ila leo nimesoma ndo nitaanza.
Mashaallah, Mwenyezi Mungu akujalie. Hebu fungua maji haya.
Ndio hivyo.
Hii sema munawwara, sema munawwara. Sema munawwara. Dawa nawapa watu 70. Watu subiri kwanza, nitawakalisha mimi. Haya, ifunge baba yangu hiyo. Hiyo munawwara ina hatari sana. Tikisa tikisa hiyo. Tikisa sana baba yangu. Wewe sasa hivi ndio shehe. Haya, nakamatia munawwara hii. Hebu toa stika, toa stika hiyo, toa stika. Toa stika. Toa stika hiyo ya munawwara. Toa stika katika maji ili munawwara ionekane. Mtaona, subirini, mtaonekana juu. Tikisa tena baba. Jamani, yeye alete. Mmeiona hii hamjaiona? Humo haijawekwa sabuni, haijawekwa. Sasa wewe inabidi uchukue kidogo, uchukue. Jamani unisikilize, uchukue kidogo, uchukue kidogo. Alafu hicho kidogo tia katika maji ya uvuguvugu, maji ya koga asubuhi na jioni. Lakini pia kidogo chukua, tia katika moto, ujifukize. Kama wewe upo katika ndoa, upo katika ndoa, naomba wewe chukua hii kidogo alafu jifukize. Kama unaota una paa, unalisha, unafanya mapenzi, unaota ndoto hizi, chukua kidogo. Baada ya kujifukiza, piga msamba. Tumeelewana vizuri? Yaani utanue miguu, ule moshi upige pale. Sema inshallah. Wallahi, wallahi wa billahi, nakuambia sichekeshi. Wallahi ukiota unafanya tendo la ndoa, kuna watu wanaota wanafanya, wengine wanaota wanafanya. Wallahi hizo ni ndoto mbaya za kishetani. Sema amin. Hizo ndoto zitaisha. Na wewe ambaye uko katika ndoa utafurahia ndoa yako. Sema amin. Sema amina. Sema amin. Hii munawara kesho nitatoa kwa watu 70. Sema inshallah. Na nitagawa bure kabisa. Hii munawara, hebu wewe kuwa mkweli. Hebu nipe. Mama, hiyo mikono sinaendelea kucheza cheza. Fanya hivi. Unaona hii mikono hii inavyocheza? Hii mikono iache baada ya kuacha subiri. Kama funga hivi. Haya, funga. Nipe kidogo. Haya, jipaka paka katika mikono. Paka paka mikono yako hiyo mama yangu. Fanya hivi. Mikono imeacha ijaacha. Onyesha imeacha ijaacha.
Imeacha.
Mikono imeacha ijaacha.
Imeacha.
Panaishia, nipe hii. Mama yangu hii hapa. Hebu kumbatia. Achia. Kumbatia tena. Ya Rabbi, uchawi huu mwache. Uchawi huu mwache. Uchawi mwache. Achia. Achia. Achia jabari. Achia basi. Achia. Haya, fanya mikono juu. Umepona hujapona? Mpe maiki aseme. Kama sijapona sema mashariki tumewazoea muongo muongo. Umepona hujapona?
Nimepona shehe. Na jana la ilaha illallah.
Sema la ilaha illa Allah.
Na jana nimeota napigwa sindano. Nimeota napigwa sindano.
Umeota unapigwa nini?
Sindano. Nachomwa sindano. Usiku.
Kuna mama mmoja amepiga simu eti wakati wanakuja katika muhadhara, kuna bibi mmoja anawaambiaje, wajukuu zangu hata msiende, huyo Sharifu wao sataondoka. Siondoki. Sema la ilaha illallah.
Usitazame basi kidogo dawa.
Hii mikono yako bado unacheza cheza. Mkono wache. Haya, nendeni. Kila mmoja akae. Kila mmoja mkono wangu. Mabala, maradhi, mikosi, kuanzia sasa nitakachokigusa
Mikosi, kuanzia sasa nitakachokigusa kiwe na baraka.
kiwe na baraka, Nikipika chakula Kiongezeke, Nikishika pesa, nikitoa pesa iongezeke, Kupitia tukio hili la kufungua mikono, na kufuta chale za mikono,
Nikipika Chakula kiongezeke. Nikishika pesa, nikitoa pesa iongezeke. Kupitia tukio hili ya kufungua mikono na kufuta chale za mikono,
na munawara nitakayoipata kesho,
na munawara nitakayopata kesho, Ya Rabbi nisaidie.
Rabbi nisaidie. Naomba kwa mkono wako upulize mara 11, upulize tu mara 11. Naomba tutulie, tuseme la ilaha illallah. Waliobeba bahasha zao mkono juu, waliobeba bahasha naomba mshushe lile jamvi naliona, naomba mtulie, naomba tutulieni basi, naomba tutulie. Sema la ilaha illallah,
La ilaha illallah.
Hiyo bahasha, hiyo meki hiyo bahasha, ikiwa umeandika namba haujaandika namba.
Naam, mtazamaji wa Firdaus TV, hapo unachokiona hapo ni waumini wa dini tofauti tofauti wakiwa wamekanyaga jamvi maalum ambalo lenye dua za Firdaus, Sheikh Sharif Firdaus ambaye amekuja hapa leo ni siku ya tano. Hili ni jamvi maalum kabisa ambalo lenye makarama yote, lenye dua nzito, dua zote, ambapo wananchi hawakuwa mbali na walikuwa wanatamani muda mrefu sana kitu kama hichi ambacho leo kimefikia tamati. Sheikh Sharif Firdaus amewaletea kweli, jamvi limekuwa jamvi kweli, na wananchi wengi waumini wa maeneo haya ya Kiwalani hapa viwanja vya Mti Pesa wakiwa wanaichangamkia hii fursa. Hii ni fursa ambayo kwa mujibu wa baadhi ya wananchi wametokea kusema kwamba walikuwa wanatamani muda mrefu sana itokee maeneo haya, na hatimaye Sheikh Sharif Firdaus amesema kuwa hii fursa yeye ndiyo atakayoileta, na kweli yeye ameileta, na sisi kama Firdaus TV tutakuletea update zote kutokea maeneo haya hapa, na tumemwona hapa Faza. Faza, asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Habari yako?
Safi.
Kwa jina unakwenda jina gani?
Naitwa Francis Cassian Mpango.
Francis. Francis nafikiri ni Mkristo.
Mkristo.
Na imani kilichokuleta hapa ni imani, kwa sababu unakanyaga pale kwa imani. Kitu gani kingine cha ziada kilichokuvuta hapa?
Mimi na matatizo ya miguu kuwaka moto, ndio maana nimekuja kutokana na mahubiri waliofanya hapa.
Na ulisikia sikia kwamba Sheikh Sharifu yuko maeneo haya tangu lini?
Yaani kwa sababu mimi nipo pale natumikia pale kituoni polisi pale, baada kila tangazo linalofika lazima lifike polisi.
Kila tangazo linalofika lazima lifike polisi.
Lazima lifike polisi, kwa hiyo ndio maana nimekuja.
Na ndio maana umekuja. Na umekuja maana una siku ya pili maana yake.
Na siku ya pili.
Una siku ya pili. Haya, kwa imani ambayo uliokuwa umekanyaga pale kichwani kwako kwa sasa hivi, una imani kwamba lolote litafanyika?
Na imani lolote litafanyika
kwa sababu wengine huwa hawaamini, wanaona kwa sababu mimi na imani tofauti na imani ya upande wa pili siwezi kuamini huku tena.
Mimi na imani na kwa sababu Mungu ni mmoja.
Kwa sababu Mungu ni mmoja. Shukrani sana na asante sana. Nadhani kesho kama sio kesho kutwa utatuletea ushuhuda na tutazungumza tena.
Asante.
Asante sana na upone miguu. Bwana ni mtazamaji wa Firdaus TV, bado tunaendelea maeneo haya, tupo maeneo haya ya viwanja vya Mtipesa hapa Kiwalani, maeneo ya Kiwalani tupo hapa, na hao ni baadhi ya waumini wa dini tofauti tofauti tukiwa tunazungumza nao. Father, asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Bwana, habari yako?
Alhamdulillah.
Umetoka kukanyaga jamvi ambalo lenye dua lililojaa, lililosheheni dua kubwa sana.
Yeah.
Kwa imani yako wewe, kwanza kabla yote unakwenda kwa jina gani?
Naam.
Unakwenda kwa jina gani?
Una?
Jina lako ni nani?
Mimi naitwa Idi Saidi Salum Msongolo Nyumba.
Mkazi wa wapi?
Mimi ni mkazi wa Tandika.
Mkazi wa Tandika.
Yes.
Hapa umefika leo, tuna siku kama ya tano kama sio ya nne. Wewe upande wako hapa upo kama siku ya ngapi?
Kama siku ya tatu leo.
Kama siku ya tatu.
Yeah.
Na habari za Sheikh Sharif Firdaus unazijua au ndio umekuja kuzijua?
Ndio hii mara yangu ya kwanza.
Ndio hii mara yako ya kwanza.
Yeah.
Na chochote hichi kitu maana tumeanza majuzi hapa. Chochote kitu ulishawahi kuchukua labda mafuta au chochote kitu?
Bado ndio mafuta nitakuja kuchukua leo.
Kwanza umefika leo.
Yeah.
Na una imani kubwa sana na Sheikh Bwana, shukrani sana.
Na imani, yeah. Asante sana.
Na bwana, hao ni baadhi ya waumini wa dini tofauti tofauti, Waislamu, Wakristo na watu tofauti tofauti ambapo wamekuja maeneo haya.
Viwanja vya Mtipesa hapa Kiwalani, tulikuwa tunaongea na watu tofauti tofauti sasa hivi. Hii ikumbuke kuwa hii ni Firdaus TV ambayo tunakuletea update zote kutokea maeneo haya ya Kiwalani Mtipesa, maeneo ya Kiwalani Mtipesa. Tutazungumza maneno tofauti tofauti, tutazungumza habari kubwa sana, habari tofauti tofauti kutokea maeneo haya ya Kiwalani Mtipesa. Pamejaa watu, wamesheheni, watu ni wengi sana, watu lukuki kwa lukuki, watu maelfu kwa maelfu wanakuja kupata habari za Sheikh Sharif Firdaus maeneo haya ya Kiwalani hapa viwanja vya Mtipesa, na tupo tunaongea na watu wawili watatu, tumeongea na wababa wawili watatu ambapo wamekuwa wakiwa maeneo haya, wakiwa wameingia maeneo haya siku ya tano leo, na watu kila siku wanazidi kutiririka, watu kila siku wanazidi kutiririka, watu kila siku wanazidi kutiririka maeneo haya, na tutaongea na watu tofauti tofauti, raia walioingia maeneo haya hapa. Mama, asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Siku ya ngapi leo upo hapa?
Leo siku ya tano.
Leo siku ya tano. Mama, umekalili kweli kweli, maana leo siku ya tano kweli.
Ndio.
Na siku zote hujawahi kukosa.
Ndio. Sijawahi kukosa.
Na kuna utofauti gani umeona baadhi ya mashia ambao huwa wanakujaga na Sheikh Sharif Firdaus?
Kuna utofauti mkubwa sana.
Kuna utofauti mkubwa sana. Sheikh Sharif amesema Kiwalani ni pazito kweli kweli. Wewe mkazi wa huku unasemaje?
Ni kweli ni pazito kama anavyosema yeye.
Ni kweli ni pazito kama wanavyosema yeye.
Ndio.
Na una imani na hichi anachokifanya tangu siku ya kwanza mpaka leo siku ya tano?
Na imani.
Una imani kubwa sana. Kitu cha tofauti ulichokiona wewe kwamba kuna watu Sheikh Sharif Firdaus amekifanya hichi, nimeona yes. Kitu gani?
Katika nani, katika mafuta.
Katika mafuta.
Mengi yamefanyika.
Nini umechukua? Mafuta umechukua kitu gani?
Nimechukua nani? Nimechukua tu dawa, mafuta sikuchukua.
Umechukua tu dawa. Lakini matokeo yake umeona sio mbaya.
Sio mbaya.
Shukrani sana. Bado tupo maeneo haya ya viwanja vya Mtipesa hapa Kiwalani. Kumbuka pia hii ni Firdaus TV, Firdaus TV Online. Usisahau kulike, kushare, kusubscribe, pia kucomment channel yetu kubwa sana ya Firdaus TV, ambapo tumeamua kuwatembelea kuweka kambi maeneo haya ya viwanja vya Mtipesa hapa Kiwalani. Kila leo, kila saa na kila wakati tunazungumza habari kubwa sana, habari nzito sana kutokea maeneo haya, na Sheikh Sharifu anaunguruma. Hii sasa imekuwa ni wiki sasa Sheikh Sharif Firdaus anaunguruma maeneo haya, maeneo ya viwanja vya Mtipesa hapa Kiwalani. Salamu alaykum, salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Upo tangu lini hapa?
Tangu siku ya kwanza.
Tangu siku ya kwanza. Kwa maana mpaka leo siku ya tano upo hapa.
Ndio.
Kitu gani ambacho tangu siku ya kwanza mpaka leo ulichukua kwa Sheikh Sharif Firdaus?
Ndio. Mafuta.
Mafuta ulichukua.
Ndio.
Ulikuwa unasumbuliwa na kitu gani mpaka ukasema anakwenda na atakachokitoa Sheikh Sharifu nitakuwa na imani nacho nitakichukua?
Mimi nasumbuliwa na uzazi.
Unasumbuliwa na uzazi.
Ndio.
Mashaallah, na Sheikh Sharifu una imani na dua zake.
Nina imani naye sana.
Basi Allah atafanya wepesi.
Amina.
Inshallah. Nilikuwa naongea na dadangu hapa kutokea maeneo haya haya ya viwanja vya Mtipesa hapa Kiwalani. Ikumbuke kuwa tupo tangu siku ya kwanza mpaka leo siku ya tano, na bado Sheikh Sharifu anasema haondoki maeneo haya na kila kitu kitaenda sawa. Amekuja kuwashika mkono watu wa Kiwalani na amesema kuwa hapa ni pazito kweli kweli. Mimi naitwa Heri Mpinga Shari kutokea Firdaus TV Online. Usisahau kulike, kushare, kusubscribe pia kucomment. Bado Sheikh Sharif Firdaus anaendelea kunguruma maeneo haya, usiku mnene, usiku umeingia giza tele kwa tele, lakini Sheikh Sharifu anasema haondoki paka
عزتك وجلالك يا رحمن يا الله يا رشيد يا الله يا معز يا مذل يا سميع يا الله بحرمتك يا الله بجاهك الرسول يا الله حاجاتنا إليك كثير يا الله حاجاتنا إليك يا الله حاجاتنا إليك يا الله حاجاتنا إليك يا الله حاجاتنا إليك يا الله يا رشيد يا الله يا قرآن يا الله يا رشيد يا الله يا معز يا الله يا مليك يا الله.
Naomba inshallah tupige leso wale ambao hawajapata mafuta, sema la ilaha illallah. Yapo mafuta 25 nimeyaleta, naomba nenda katika gari pale uchukue mafuta alafu uje, na watakaochukua yale mafuta nitawaelekeza namna nyingine ya kuyatumia leo. Kachukue mafuta alafu uje ukae hapa, fanya haraka sana. Na muda huu kila mwenye ile dawa ya unga ifungue.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati, ndio wakati.